Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Nasema hivi, matatizo yakiwa katika mji, basi watu wenye busara ndio wanakuja wanayatatua. Lakini mwanaharamu sijui alimaliza aje, lakini ndo maneno hayo niliyahifadhi. Kwanza tumuulize Mungu, haya anayoyazungumza Samiri ni kweli yamo katika kitabu chako? Na hii ndo nilikwambieni siku zote, mtu kama hakusoma, nasema waziwazi, japokuwa na wafuasi wako wanasema eti kujinyanyua, wallahi sina hata hiyo tabia. Lakini ukienda shuleni utaweza kukosoa hata lugha yako unayoizungumza. Mwenyezi Mungu unasemaje kuhusu, je, wakati tutapatwa na matatizo nani atayatatua? Tumuulize Allah. Mwenyezi Mungu anajibu, atiu Allah wa atiu Rasul, mumtii Allah na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na viongozi wenu. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza, fa intanaza'tum fi shay'in, mkitofautiana kuhusu jambo lolote, farudduhu ila Allah, rejesheni kwa Mwenyezi Mungu. Hivi Samiri, hata hayo madogo madogo bado yajakufikia? Na wauliza Waislamu, Mungu aishasema matatizo tunakapogombana turejeshe kwa nani? Kwa Allah. Yeye anatuambia turejeshe kwenye busara. Mimi nauliza, busara ya mwanamume ni kama busara ya mwanamke? Busara ya msomi ni kama busara ya sio kuwa msomi? Busara ya wazee ni kama busara ya kijana? Kwa hiyo turejeshe kwa nani? Ona jinsi mtu akizungumza kwa elimu chache anavyofikia. Akazungumza neno lizito akaenda mbele, isipokuwa mwanaharamu ndo haendagi kwa watu wa busara. Ndo alizungumza hilo. Ili neno lilinifurahisha sana. Kila siku mtu akiwa na tatizo katika itikadi au ufinyu wa elimu atagonga. Ningependa kuwarejesheni kwenye kitabu kwanza, kwenye kitabu kinaitwa Fitnatul Arab. Fitnatul Arab kwa ta, sio fitna, Fitnatul Arab. Mlango wake farasatu min farasati al-Arab, ndo mlango huyo, ende tu usome. Kuna mtu alikaa siku moja akafunga pingu za maisha, alivokaa akawa mtoto wake amemuita Abdullah, mtoto wake, na mwingine akamuita Abdullah, na mwingine akamuita Abdullah. Abdullah nga watatu. Natoa reference kwa sababu ana watoto wamepanga panga, na watoto maskini ya Mungu wanasumbuka, mambo ya kielimu yako mbali kweli kweli. Nakumbuka kuna mmoja nadhani mlimsikia anazungumza, kwa kweli sio jinsi nilivyokuta. Waislamu alivyotaka inda sakarati almauti, wakati alivyotaka kufa alisema Abdullah yarith, Abdullah la yarith, Abdullah yarith. Abdullah atarisi, Abdullah hatorisi, Abdullah atarisi. Reference ni kitabu Fitnatul Arabi, hakuna shida hapanaga. Wakati penye tumefikia, ukitumia Kiswahili chako utagonga. Toa reference. Natukalia mambo ya sijui Kiswahili vingi virefu. Hicho hicho Kiswahili ndio tutakujibia hicho hicho kupitia kitabu. Waislamu alivyozungumza hayo maneno famatu akafa. Watu wakasumbuka, sasa atakayerithi mwa watoto nani? Watoto wenyewe wakatofautiana. Inaonekana wewe wa pili ndio hautarisi. Sio ndio wamesema hautarisi. Akamwambia mimi. Wewe ndio hatujui baba na mama ulianza vipi. Wakatofauti. Au ni huyu wa mwisho. Tofauti zikatanda kwa watoto. Sasa wafanyeje? Wakalazimika kwenda kwa kadhi wa Uislamu. Hapa kadhi kuna klipi ambayo imetoka, yeye mwenyewe tulikuwa naye jana, waliikata. Anaambia hii klipi waliikata, hii makta waliikata kwa kusudi. Lakini moto unakuja nyuma. Watu wa bid'a hamna pa kupitia kwa hivi sasa. Mwenyewe ameninukulia hayo maneno. Kadhi wa Uislamu. Ile klipe waliikata pamo wingi, wakakata ile, alafu subhanallah. Waislamu wakaenda kwa kadhi. Lakini wako wanaelekea kwa kadhi, kuna mtu walikutana naye, rajulun min al-arab, akauliza, mkunionea ngamia wangu? Amepotea ngamia, amkumuona?
Mmoja akasema ngamia wako ni aura, ana chongo. Chongo si mnaelewa maana yake, hana jicho limoja. Ule Mwarabu akasema hana jicho limoja. Mwingine akasema huyu ngamia wako hal hiya azwar zaura, huyu ngamia wako mguu wake mmoja ni mrefu mwingine mfupi. Akasema yeye ndo ngamia wangu. Akamwambia sawa. Mwingine watoto akasema ule ngamia wako ni batra, amekatwa mkia, mkia wake umekatwa. Akasema ndio. Wote watatu wakasema wallahi ma raainaha, hatukuiona hiyo ngamia. Akawaambia msinichezee mimi, mtanipa ngamia. Sifa zote mlizozitaja anazo ngamia. Sasa nakupelekeni kwa nani? Kwa kadhi. Walivyokuwa wanakwenda kwa kadhi, anawapeleka kwa kadhi, asasa kum dhahibuna ilayhi. Wao walikuwa wanakwenda kwa nani? Kwa kadhi. Walipofika kwa kadhi akamwambia mimi nimewaleta hawa kabla ya yote wanipe ngamia wangu. Wakampa sifa, akamwambia kadhi, sifa zote ngamia wangu wanayo. Walizitaja, wakasema tulizitaja, ni kweli. Kadhi akashangaa akamwambia, wewe ulijuaje kama hana jicho limoja? Akamwambia tuko tunapita njiani niliona kuna majani yameliwa upande mmoja mwingine haukuliwa. Na ngamia anakulaga yamnatan wa yasra. Kawaida ya ngamia anakulaga huku na huku. Ndio ngamia huyo tabia yake. Kwa alikula ngambo moja, ule ngamia hana jicho. Kadhi akamtizama akasema ni kweli kabisa. Nimesema reference ni lazima mtoe vitabu. Hapa ni andiko tu. Hii vita ni kubwa, msidhani kama ni ya leo. Hii bado inaendelea. Umekwenda kuchokoza itikadi ya Mungu, hatukuwa tunakusema. Kuna siku mlisikia tunamsema anakwenda kuchokoza itikadi ya Mungu, badili ya tubu bado anatuma uchafu wake. Ya pili, wewe umesema kuwa mguu mmoja ni mrefu mwingine mfupi. Akasema ndiyo, nilitizama wapi anakanyaga ule ngamia kule kwenye Sahara. Kuna shimo moja limezama, lingine alikuzama. Nikajua huyu ngamia kuna tofauti, ana ni mlemavu. La tatu, nimetizama zile bara. Bara ni haja kubwa ya mnyama. Ngamia anakwendaga haja kubwa alkauma. Kauma mnajua maana yake ni kundi, sijui hapo nitafasiri aje. Nakwendaga ni kundi limoja, haizagazagi ngamia. Umeelewa vizuri hapo? Madama ilizagaza, palikuwa kitu hakiziwii pale, ule mkia ulikuwa umekatwa. Kadhi akasema ni kweli, wanasema kweli. Laisu bi ashabika, nenda ukatafutie ngamia, pengine hawa hawakuchukua ngamia. Na mwenye akasema lakini na sisi tulikuwa tunakuja kwako tuna matatizo yetu. Mzee alikufa akasema Abdullahi yarith, Abdullahi la yarith, Abdullahi yarith. Abdullah tarisi na Abdullah hatarisi na Abdullah hatarisi. Sisi wote ni Abdullah, tufanyeje? Kadhi akamwambia moyo subirini, kwa kweli hapa bado, acha kwanza nitafute. Na hapa ndipo mtaona mjuzi kawaida kitu akijua anasemaga sijui. Usiseme unajua kila kitu. Sijui. Hivi mara ngapi katika darasa langu mlishaniuliza nikamwambia sijui. Shida iko wapi? Ndio tabadilika. Allah. Ndugu zangu, Kadhi akamwambia laleni hapo, lakini katika kulala chumbani wakajikuta wako na mtu mmoja. Wakamtizama wao wenyewe wakakaa wanafikiria. Wakaletewa chakula wakala. Walipomaliza kula, mmoja akasema, jamani, hivi mnajua kama chapati alizozipika, chapati ni zile ash ambazo zinapikwa waliokwenda Warabuni, mnajua ni kikubwa. Mnajua kama aliyozipika ni mjamzito tena anataka kujifungua, katika wale wa Abdillahi watatu. Alafu la pili, wa pili akasema, alafu mjue na mfahamu ya kuwa kitoweo aliyotuletea huyu mtu ni nyama za mbwa. Watatu akasema, mnajua kama kadhi ni mtoto wa nje ya ndoa? Fakhtalafu. Ule waliokuwa wanne akawasikiliza, akampelekea kadhi. Kadhi akaamka, ishtata ghadaban, Meamka, kumbe ndio hivyo, hawana adabu. Ngoja nikuoneshe, jela itawahusu. Kaambia njoo wa kwanza, wewe umesema kuwa alio mke wangu ana ujauzito tena anataka kujifungua, ulichungulia, ulimuona au la? Kaambia hapana, sikumuona. Utanambia vizuri. Wewe unaweza ukamwambia mke wangu kama kuna kitu tuna kweli alikuwa na ujauzito, lam tabka siwa ayyam, hazikubaki isipokuwa siku kadhaa. Uislamu, mama kadhi akamwambia mtanambia mlimchungulia mke wangu? Akasema hatukumuona, na akamwapia aymanan mughalladha, viapo vikali kweli kweli, sikumuona, sikumuona. Ulijuaje? Akamwambia wakati niliona ile chapati. Chapati huwa ukipika zile eshi zinavimbaga, kwa hiyo ili iwive vizuri huwaga wanasinga, wanaitoboa toboa ili ipate kuiva vizuri. Wale mlio kwenda Warabuni, Abubakar nadhani unajua, wanaitoboa toboa ile ni kikubwa ili ipate kuiva. Sasa kuitoboa kule hafiki ule mama ujauzito unamziwia. Ule jamaa kaona katika ile chapati ni kweli. Kadhi akasema kwa kabisa umesema kweli. Akamwambia la pili, wewe umesema mimi nimewalisha mbwa? Akasema ndio. Wewe ulijuaje? Akasema kawaida sabul kawasir, minyama vamizi inayokulaga nyama, chui, mbwa, paka na nini, huaga nyama kisha mafuta kisha mifupa. Na kanuni minyama ingine huaga mafuta ndio yanaanza baada ya ngozi, kisha nyama, kisha mifupa, si ndio hivyo? Akasema hayo unayesema ni kweli, lakini subiri. Akamuita mlinzi aliyoshughulika na mapishi, vipi wewe ulichinja nini? Akamwambia kwa kweli mimi jana alichelewa mchunga mbuzi, nikaona sasa ni wageni watakwenda tu, kwani tuna uhusiano nao? Nikachukua mbwa nikamchinja, fa at'amtuhum, nikawapa wale nyama za mbwa, lakini wewe sikukupa bosi wangu. Akasema umeniangusha kweli kweli. Bila pili, la tatu, wewe umesema kuwa mimi ni mtoto wa zina, sasa wewe tutadili vizuri. Akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, nataka unambie haya mambo wanazungumza ni kweli? Mama akakaa kimya. Msendi mkachokonoe chokonoe, kuna maneno kiachokonoe yanakuhusu. No, namwambia Samiri, afadhali hii vita ni vita, sio tena ni vita ya kiitikadi, hatutaiacha. Watu wanahisi kuwa tutachoka siku mbili siku tatu. Wallahi na hapa Abu Bakri, imma alhaya au almaut, ni kifo au kuishi milele. Wanasema ni bora kufa umesimama kuliko kuishi unapiga magoti. Kudhalilishwa dini Burundi, watu wamesoma, watu wamekaa, haitokubalika tena, haitokubalika tena. Waislamu, akasema neno, mama naambie. Mama akakaa kimya, mama zungumza, mama akakaa kimya. Mama utanambia. Mama akasema baba yako alikuwa tajiri, nikenda kwa fulani nikapata ujauzito wako. Kadhi akaja akawakatia kesi. Baba yenu wakati anakufa alisema fulani atarisi, fulani atarisi, fulani atarisi. Fulani, wewe uliozungumza kuwa mkate aliyoupika na ujauzito mkubwa wa utarisi kweli. Fulani, wewe uliozungumza ya kwamba nilikupeni kitoweo cha mbwa ni kweli, wewe utarisi, lakini wewe hauna haki ya kurithi. Akamwambia kivipi? Akamwambia la yarifu ibnu zina illa ibnu zina, mtoto wa mzinifu hamjulikani isipokuwa yani mzinifu, mtoto wa uzinifu anamjuaga mtoto mwingine wa uzinifu. Unapozungumza zungumza maneno ni yako mwenyewe. Kwa hiyo hii sentence, kama wewe huko mtoto wa ndani ya ndoa, basi fahamu ya kuwa katika kizazi chako kuna mmoja. Niliwaambieni kuwa historia haimhurumii mtu. Hii vita ni kubwa, neno lolote litatumwa hatutolisalimisha. Neno lolote litatumwa hatutolisalimisha, tutalijibu kulingana na vitabu vya adab, kulingana na kitabu cha Allah, kulingana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili neno halitokagi kwa mtu la uharamu isipokuwa kwake kuna hilo tatizo. Kama mnaweza fuatilieni historia itawaambia. Nilitaka tu kusafisha hali ya hewa aliyoinajisi Samiri katika siku za usoni.
Nasubiria klipe nyingine ataitoa, nitaijibu kulingana na aya na dalili kutoka kwa Mtume Muhammad na aqwalu al-arab na kauli za Waarabu. Nujibu ala silatikum insha Allah. Hal min sual? Acha tumpe ule kisha tuje